Hii kizungu mingi hii. Kwa majina naitwa Oscar Kiplagat, a youth from Rift Valley, Uasin Gishu County, Turbo constituency and of course Tapsagoi ward. Mimi nakataa hii kizungu mingi kwa sababu anatumia hii kizungu kusifu Oscar Sudi. Na nyinyi mnajua pesa yetu ambaye Sudi anachukua kickbacks kutoka kwa hao watu ambao wana win tender kwa serikali, ndiye ameenda Kapseret kwa village moja, si constituency mzima, in one ward. Na amereward wale watu wake wa zamani ambao walimfanyia campaign 2022. Watu si wajinga. Na that kuna as barabara naongea kwa sauti ya chini kidogo, maana tumepoteza wa police station Central hapa nyuma. He was a young man, very promising, a teacher, and of course alikuwa na familia na mtoto mmoja ambaye alikuwa na miezi 4. Mimi the first time nilikuja hapa nikawaambia kwa nini rais amepea Murkomen docket ya security na alishindwa kule infrastructure, Ministry of Transport and Infrastructure. Akaletwa hapa kwa sports, hata mchezo alishindwa, na mchezo tu alishindwa kazi, alishindwa kucheza. Sasa hapa kwa Ministry of Interior, si nyinyi mnaangalia alianza na kumaliza Wakalenjin. Alienda Barikoi pale, ali oversight Wakalenjin waliuawa pale na ni Mkalenjin. Akakuja hapa chini Baringo. Baringo watu wakapoteza maisha. Last week as we speak in Laikipia County tulipoteza watu wawili. Pale hivyo Kisumu we lost another person. Mimi nilisema Kipchumba Murkomen either resign ama tumtoe kwa hiyo ofisi. Yeye si askari. Either President William Samoei Ruto make that guy to resign. Mtume huko Haiti huko akuwe ambassador huko. Ama hata umpeleke wapi Pakistan. Huko mbali na sisi wa Kenya. Hatutaki kuona mtu kama Kipchumba Murkomen tena katika uongozi ya hii taifa. I'm speaking like this, mimi I'm from Rift Valley, I'm a Kalenjin. Na nyinyi msiuziwe uoga. Sisi wote ni macousins. Kwani shida iko wapi? Hawa si wanaitana na Raila Amolo Odinga brothers. Washawahi sikia tukikataa? Sasa mimi nikisema nikuwe cousin ya speaker na speaker ni rafiki yangu kutoka Homa Bay, kuna makosa? Nikisema nikuwe cousin, unajua mimi nilipata mtu ambaye roho yangu ilipenda kutoka kwa mlima na mimi siwezi waficha. I marry from Meru na Meru are my cousins, my brothers. Hao ni familia yangu. Na kama tumeamua 2027 njia ambayo tunachukua, tunaungana wale ambao tunaongea lugha moja ya ukazin, ya undugu, tupeleke wale maadui wetu nyumbani ambao wanatuibia pesa kwa hii nchi. Kuna makosa? Kuna makosa hapo? So hii injili ya cousins, hii injili ya one term, injili ya Ruto must go, lazima iende mbele. Lakini before hapo, we want justice for this boy Mr. Albert ambaye ameuawa. Sasa hii watu wanashinda hapo wakituambia 10 bila break na wanaangalia mtoto wao ameanza, yani serikali imeanza jameni. It is very sad, si kitu ya kucheka kabisa. Mimi nikiona mtu yeyote leo hapa anazungumza na anajaribu kucheka hapa akisema 10 bila break, mimi naomba nyinyi wanabunge mtoe hapa na mtupe nje ya Jeevanjee. Kwa sababu hatuwezi endelea kusifu oppressors. Hatuwezi endelea kupiga makofi na ndugu zetu wanakufa. Hata mimi Oscar Kiplagat na kashifu hii serikali, na wakiwa na mpango ya kunitoa mimi siogopi, lakini wenye mtabaki muendelee kupigania hii nchi. Hii nchi si ya mama ya mtu. Hii nchi nani alituambia? Sini Duale ndiye alituambia? Nchi si ya mama ya nani? Nchi si ya mama ya nani? Our resources. Alisema pesa si ya mama ya mtu. Na sasa Oscar Kiplagat akisema hii nchi si ya mama ya mtu, kwani mnasikia uchungu?
Hii nchi si ya mama ya mtu, tunataka kiongozi. We want a good leader. So kwa leo mimi sina mengi, I'm still mourning my fellow Gen Z ameuawa. Mimi leo sina maneno mingi. Asanteni sana. Leo hata mtu.